KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Lakini hata hivyo tayari walikuwa wameshafufua hii reli yetu ya bandarini hadi Ruvu. Sasa wanachokwenda kukifanya kupitia hizi reli mpya ni kwenda kuongeza sasa uzito wa paundi 80 ambaye mizigo mizito itaweza haitaelemewa, lakini pia na spidi yake itaongezeka zaidi, na reli hii itakayorekebishwa itakwenda mpaka Ruvu, lakini na Arusha. Kwa hivyo haya maeneo ya Tanga mpaka Dar es Salaam ni kuimarisha sasa usafiri wetu wa kuingia kwenye Central Line, lakini vile vile kwenda korido ya kaskazini ambapo inafika mpaka Arusha. Mimi nitumie fursa hii kwanza kueleza wananchi kwamba haya yanayofanyika ni yana gharama kubwa, lakini yana mchango mkubwa sana katika uchumi na ustawi wa nchi yetu.
Tuliamua kuanza na kuleta material kwa sababu wakati fulani tunaweza tukaanza na kandarasi alafu uletaji wa material unachelewa. Kwa hiyo uwepo wa hizi reli ina maana sasa tukipata mkandarasi ile kazi inaanza mara moja. Kwa hiyo iko kipande tukikiboresha, ina maana sasa tutaweza sasa hivi tuna run under speed restriction. Ina maana vile vizuio vya speed vitakuwa vimeondoka. Vikiondoka, ina maana speed ya treni kupita lile eneo inaongezwa. Maana yake ule mzunguko wa treni kuondoka hapa kwenda mikoa mingine unakuwa umepungua.
Kwa asilimia kubwa ya wateja ambao wanapeleka shehena katika nchi za jirani za Rwanda na Burundi wanatumia sana reli ya kati. Sasa tumekuwa na changamoto utoaji wa mzigo kwa reli unakuwa reli kama inaelemewa, yani kwa maana mzigo unakuwa ni mwingi, uwezo wa reli unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo hiki wanachoenda kukifanya ni kwenda kuiongezea uwezo reli yetu, maana yake hata ile spidi ya kutoa shehena bandarini itaenda kuongezeka.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.